Anaweza akawa ni mtu mkubwa, anaweza akawa ni mfalme, lakini sheria hata moja akiivunja, Biblia inasema kwamba atakuwa mdogo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ni kusema ya kwamba kumbe ninaweza nikawa mtumishi wa Mungu mkubwa, ninaweza nikawa ni majina makubwa makubwa ya dunia hii. Amen. Ninaweza nikaenda kwenye vyuo. Nimesikia watu wakitoa historia yao, huyu ameenda akaenda akasomea mpaka PhD, huyu akasomea mpaka theology, ako na vitu vya kutosha. Hiyo yote ni ya ulimwengu huu. Biblia inasema kwamba ile ya mbinguni ukitoa hata moja, hata moja ikikosekana kwako utakuwa mdogo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hizo sheria ziko hapo katika mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama watoto wa Mungu, amen, sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe mchungaji ni mtoto wa Mungu, wewe mshirika uliyekuja hapa kwa mtumishi wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Kuna sheria ambaye mtu wa Mungu ako pale ni kwa sababu ya kukufundisha. Amen.
Amen.
Kuna mtu wa Mungu ambaye Mungu amemweka katika madhabahu hii ili ya kwamba wewe uliyekuja usiyeelewa ukafundishwe, ili wewe uliyekuja ambaye haujui ukaweze kuelimishwa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu anamuona kama mtumishi wake ambaye amemweka pale ili ya kwamba akuelekeze njia. Tunaona mtumishi wa Mungu aliyeitwa Musa, Mungu akazungumza pamoja na yeye ili ya kwamba akawaongoze wana wa Israeli kutoka Misri hadi Kanaani. Lakini Musa hakufika. Kwa nini Musa hakufika? Musa alifika mahali akachoka. Musa alifika mahali akaumia. Haleluya.
Amen.
Sasa swali langu ni hili, nimekuwa nikitafakari kama mwanadamu. You can imagine miujiza yote ambaye Musa alifanya, halafu huyu Musa aliyepatiwa maono ya kufika Kanaani, huyo Musa hakufika Kanaani. Mungu akawa ananipa mafunuo makubwa. Safari hii ya utumishi ya watumishi siyo rahisi, maana nimeona walioanza leo hii hawajulikani wako wapi. Nimeona ambayo walikuwa fire leo hii hawajulikani wako wapi. Ninakumbuka nikiwa kijana sijaoa, naitwa kijana barubaru, hiyo ni 2004, niko Nairobi nafanya kazi. Amen.
Amen.
Kuna mtu wa Mungu alikuwa akishika mic hivi. Haleluya.
Amen.
Huko nje, huko nyuma watu wanaanza kuanguka tu wenyewe, hujawekelewa mkono, maana tulikuwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu walikataa kushika sheria za Mungu, naye shetani alipita na wao. Kwa hivyo lazima tujifunze sheria za mbinguni.
Amen.
Sheria za mbinguni ziko na uvumilivu, mpendwa.
Oh yes.
Kuna kupigwa mawe, kuna kulala njaa. Haleluya.
Amen.
Kuna kukosa hata nguo. Mtumishi wa Mungu Ayubu alipitia hali kama ile, lakini kwa sababu aliishika sheria alisimama wima.
Haleluya.
Japokuwa hata aliye wa karibu yake, mke wake, ambaye wanga tunasema kama watumishi wa Mungu kwamba mshirika wako wa kwanza ni mke wako. Enyewe ukiwa wewe ni pasta na mke wako akusupport, uko na shida. Maana mshirika wako wa kwanza ni mke wako, wa pili ni watoto wako na kuendelea. Hao wengine sasa Mungu analeta.
Hallelujah.
Lakini sasa wewe ni mchungaji, mama anaenda mahali pengine. Hey, kuna shida.
Kubwa sana.
Baba ni mchungaji hapa na washirika wake, mama ni mchungaji huko na washirika wengine. Hawa watu hawezi kaa pamoja, iko shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukiwa na mmoja awaye yote katikati mwenu, amen, aivunje hata sheria moja, japokuwa atakuwa mtu mkubwa, atakuwa mtu mdogo.
Amen.
Mstari wa 20, msomaji asemaje kwa Kiswahili?
Maana nawaambia
Maana nawaambieni
ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo.
ya kwamba ninaomba urudie tu hapo. Ninaomba urudie.
Maana nawaambia Ya kwamba haki yenu isipozidi
Maana ninawaambieni Ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo
hiyo ya haki ya waandishi wa na Mafarisayo,
hiyo ya haki ya waandishi na Mafarisayo,
hamutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Unaweza ukaachia hapo. Amen.
Amen.
Hiyo Yesu alikuwa anaongea na watumishi aliyowachagua, anawahakikishia kwamba haki yenu itazidi, na japokuwa katikati yenu kutakuwa na Mafarisayo na Masadukayo, haleluya, lakini atakayeshika zile amri haki yake itadumu. Na ndiyo maana mtumishi wa Mungu aliyeshikilia neno bila kuyumbayumba, japokuwa mawimbi yanaweza yakawa makali, yule mtu amesimama. Watu wanaweza wakajaa kanisa wakatoweka, yule mtu anabaki amesimama. Kwa nini? Kwa sababu haki yake na itadumu. Kwa hivyo wewe mtoto wa Mungu unayenisikiliza, kazi kubwa na kibarua kikubwa uko nacho ni hiki: kushika amri za Mungu, kufuata kulingana na maandiko, kufanya vile ambavyo manabii wa kwanza walivyofanya. Haki yako itaishi. Haleluya!
Amen.
Japokuwa kutakuwa na kutingizwa, njoo enda.